Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbelenga mbelenga za kimichezo. Mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu Sheikh Hamis Kabwe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh. Upo?
Nipo sijui.
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah. Mungu ajalie khairi mdogo wangu.
Tuanze hapa Sheikh Kabwe, kuna jana boss alifanya interview Gharib GSM, na miongoni mwa maneno ambayo aliyasema alitia mkazo sana kusema kuwa msimu huu Yanga bingwa. Kila akiulizwa anasema Young Africans ni bingwa, na tukumbuke hapo hapo ana udhamini wa baadhi ya virabu. Watu wakawa wanajiuliza maswali, kwa nini asiseme Singida bingwa? Kwa nini asiseme Tanzania Prison bingwa? Tuanze kwenye kauli ya Gharib GSM, boss wa virabu vingine na pia vile vile ni mdhamini wa Young Africans, mzabuni wa jezi.
Inafikirisha, inafikirisha sana kiukweli. Inafikirisha kwa sababu tukiwa kweli ndio yale mambo ambayo sisi wachambuzi tukiwa tunaongea watu wanaanza kutuona sisi ni wabaya. Lakini haiwezi kuwa sawa. Ya, mimi naamini haiwezi kuwa sawa. Haiwezi kuwa sawa kabisa kwa sababu ninachokiamini mimi ni kwamba GSM ni mfadhili wa Young Africans. Na yeye ndio chachu ya mafanikio ya Young Africans. GSM ndio kila kitu pale Young Africans. Yanga kabla ya ujio wa GSM ilikuwa ni nothing. Walikuwa wanahangaika na bakuli. Sijui umeelewa vizuri eh? Lakini ujio wake umeleta neema kubwa sana. Tumeona Young Africans wakilitawala soka la Tanzania. Kwa hiyo hata yeye malengo yake na marriage kubwa kuikuza brand ya GSM ama ikuza pia kupitia Young Africans. Young Africans ni brand. Young Africans ni klabu kubwa, ina mashabiki wengi. Umeona karibia mashabiki milioni 15 wanaishabikia Young Africans tu Tanzania hapa, bado hatujasema huko nje na kadhalika. Kwa hiyo ile chapa ya GSM imekuwa kwa kasi sana pia kwa sababu ya kuwa karibu pia na Young Africans. Ukweli lazima usemwe. Kwa mimi naamini Yanga ni klabu ambayo ina ushawishi mkubwa sana Tanzania. Mpaka baadhi ya viongozi ambao wapo kwenye vilabu vingine umeona ni mashabiki wa Young Africans. Kwa ushawishi wake ni mkubwa. Ukimsikia tajiri mwenyewe bosi anazungumza kwamba Yanga bingwa, ina maana yeye mwenyewe yupo tayari kufanya chochote kwa ajili ya Young Africans kuwa bingwa. Sijui kufanya chochote kuisaidia Yanga iweze kufanya nini?
Yuko tayari
Kuwa bingwa.
na kwenye msaada wake hapo tuweze tuka connect dot kwa hivi virabu ambavyo kavizamini, pengine ndo kuna utelezi ambao Young Africans wanaopata. Maanake watu wanajiuliza maswali, kwa nini hajasema Singida? Kwa nini hajasema nani? Kwa hiyo kauli yake inaonyesha hivi vilabu ambavyo anavyovidhamini na watu wengi wamekuwa wakipigia kelele, hususan mashabiki wa Simba Sport Club. Kuna utelezi Young Africans ambao wanaopata.
Ndio mimi nasema inafikirisha. Yaani inafikirisha GSM boss. Baadhi ya vilabu vingine vimedhaminiwa na hiyo kampuni, si ndio? Yes. Ulitegemea kwamba yaani angekuwa ni moja kwa moja, yani ni mtu ambaye anatamani hivi vilabu vyote viweze kupata nini mafanikio. Lakini kwa nini Yanga bingwa? Inafikirisha eh?
Fikirisha sana
Yaani ndio watu ambao, ndio maana watu wanafikiria kwamba hii kitu haipo sawa. Sijui umeelewa vizuri eh? Ya, hii kitu haipo sawa, na ndio maana mara kadhaa wenzetu wamekuwa wakipiga vita sana kuhusiana na mtu ambaye ana umiliki wa klabu. Of course akawa na fedha, lakini kupitia makampuni mengine akathamini vilabu vingine. Watu wanaiogopa sana kwa sababu ya issue ya upangaji wa matokeo. Umeelewa vizuri eh? Watu wanahofia hapo. Sio mbaya kweli vilabu vyetu havina fedha, lakini watu wanaweza kutumia uchochoro huo huo kwa sababu vilabu vyetu havina fedha, watu wakapenyeza ajenda zao. Sisemi kwamba ni Yanga wanafanya hivyo ama yeye mwenyewe bosi, lakini kiuhalisia inafikirisha. Yaani watu wanaweza kapenyeza hizo ajenda zao kwa ajili ya kujilainishia na kuweza kupata hayo matokeo mazuri. Hata kama hamfanyi hivyo, fikra zinaweza zikaelekea huko.
za watu.
Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa kwangu mimi, ili kuepusha hili swala na kuondoa huu mgagaziko, nafikiri bosi angejikita zaidi kuifadhili Young Africans Na kuweka nguvu zaidi kwenye klabu ya Young Africans kuliko hivi vilabu vingine, kwa sababu watu wengi tunaamini hakuna usawa. Yaani at least kungekuwa na usawa kati ya Yanga na hivi vilabu vingine. Yaani bosi tungemsikia anasema Mashujaa bingwa, na tunaiona hiyo nguvu inatumika huko kwa Mashujaa.
Kwa Mashujaa ambayo anataka kuwa
Tungesikia labda Pamba Jiji bingwa, alafu tungeona kweli nguvu inatumika kwa Pamba Jiji, tungesema yes, inawezekana hapa kwa kuna nini, kuna usawa, na tungeona kweli nguvu inatumika hivyo. Lakini huku unaona nguvu ni ndogo, alafu huku nguvu ni kubwa zaidi. Kwa akili ya kawaida, kwa binadamu wa kawaida mwenye akili timamu hawezi kukubaliana na hii.
Hii haina afya kwenye soka letu.
Haina afya kwenye mpira wetu. Mimi mpaka kesho kutwa, mpaka siku ambayo naingia kaburini, siwezi kukubaliana na udhamini wa staili hii. Nisiwe mnafiki. Yaani mfadhili yoyote anaidhamini Yanga ama Simba, mfadhili, yani kama mfadhili, yani anajihusisha moja kwa moja na hivi vilabu viwili. Mimi sikubaliani kabisa na swala la kudhamini vilabu vingine. Sikubaliani kabisa, kwa sababu najua udhaifu wa ligi yetu, najua udhaifu wa hizi timu zetu, najua matatizo yanazozikumba hizi timu zetu. Ni rahisi sana kushawishika.
Ni rahisi sana kuingia kwenye
Yaani ni rahisi mno kushawishika na kuingia kwenye ili wimbi yawezekana la upangaji wa matokeo. Sijui umeelewa vizuri. Kwa mimi binafsi sikubaliani na hilo swala. Kwa hiyo ile kauli jana kiukweli imenifikirisha sana. Mimi kama mdau wa soka, mimi kama mtu ambaye napenda mpira wetu ukue, tupate ushindani, unajua. Nakumbuka Sead Ramovic wakati anaondoka hapa Tanzania alizungumza kuhusiana na ushindani wa ligi yetu. Umeona, anatoka mgeni tu kakaa sijui mechi 5 6, anaona kabisa kuna shida kwenye ligi yetu. Yaani ni mgeni tu, katoka tu huko from nowhere, kaja hapa, mmempa kazi. Ndani ya mechi 5 kagundua kwamba ligi yetu sisi ina shida. Na ina shida ya nini? Ya ushindani. Akaopti kuondoka kwenda kufundisha ligi nyingine, akaiacha ligi yetu hapo kwa sababu ya mazingira kama haya. Kwa hiyo kwangu mimi sisemi kwamba inawezekana labda bosi anafanya hivyo vitu au Yanga wanafanya hivyo vitu, kwa sababu sina ushahidi wowote, sijui vizuri, lakini inafikirisha. Inafikirisha. Na mimi kwa sababu nafahamu madhaifu ya ligi yetu, mimi siamini.
Auamini?
Siamini na sikubaliani na issue za mtu kuwa mfadhili wa klabu fulani tena yenye nguvu kwenye nchi yetu alafu akadhamini vilabu vingine. Kwangu mimi naona haina afya kwenye mpira wetu. Tuachane na hizi mambo.
Kwenye kauli yake hapo hapo akasema Yanga bingwa. Mi kuna swali moja nikawa najiuliza. Yanga bingwa, kuna mchezo mmoja wa dabi ya Kariakoo, Yanga mpaka sasa hivi msimamo wake hachezi. Ubingwa wanaupata upataje? Na bosi Gharib GSM alisema Yanga bingwa, aliuza zaidi ya mara nne akasema Yanga bingwa msimu huu 2024 2025. Hiyo dabi kuna uwezekano wa kuchezwa au kuna maamuzi ambayo Yanga ataweza kupata favorite?
Maskini hana kiapo, mdogo wangu. Yani wewe na umaskini wako unaapa wallahi, unaapa viapo vyote. Maskini hana kiapo kwa sababu muda wote fedha inaweza ikakubadilisha. Yani anaweza kaja tajiri hapa wewe akubadilisha dakika sifuri tu ukabadilisha mawazo, sijui umeelewa vizuri. Ndicho ambacho kinachotokea. Ile kauli inaonyesha kabisa kwamba Yanga watacheza huu mchezo.
Yanga atacheza.
Yanga watacheza huu mchezo. Yaani huu mchezo wa dabi, kwa ile kauli ya boss GSM, Yanga watacheza. Labda wamvimbie sasa boss.
Wapingane na bosi.
Labda wapingane na bosi. Lakini Yanga hawezi kupata ubingwa bila kuucheza huu mchezo, kwa sababu asipocheza huu mchezo, obvious kanuni imejielekeza kwamba atanyang'anywa alama 3 na atakatwa alama 15. Kuna ubingwa hapo? Kwa akili ya kawaida bosi anaposema Yanga bingwa maana yake ni nini?
Atacheza ule mchezo
Wanaenda kuucheza mchezo tarehe 15 kaka.
upo.
Huo mchezo wa tarehe 15 Young Africans, kwa kauli ya bosi, labda wamfukuze na wapingane, bwana hatukutaki bosi, toka.
Na jeuri hiyo wanayo kweli ya kupingana na bosi kwa Young Africans kwa sasa hivi.
Yanga ni majeuri. Aya, Yanga kwenye ujeuri. Yanga ni majeuri. Kaka, Yanga ni jeuri, asikwambie mtu kaka. Yanga wanaweza, Yanga wanaweza, lakini kwa kipindi hichi, kipindi wamekaliwa kooni.
Umeona kipindi hicho amekaliwa kooni, unamfukuza bosi afu kuna mikataba kibao pale ya wachezaji wanalipwa mishahara mikubwa. Kaka mtarudi tena huko chini huko, hali ndio itazidi kuwa tete balaa. Wamtimue waone pale.
Kwa hichi dabi
Kaka, nishakwambia hivi maskini ana nini? Ana kiapo.
ana kiapo.
Yaani kwa jinsi hali ilivyo, bosi ndo anawapa jeuri mjini. Watacheza tu mchezo. Kwa sababu mimi siamini kama Yanga wanashindwa kucheza huu mchezo. Yanga wana quality. Yanga wana uwezo. Yanga wana uwezo wa kwenda kuwafunga Simba.
Yanga ana uwezo?
Kwenda kuwafunga ya, kwani mbona iko wazi? Yanga ana uwezo wa kwenda kuwafunga Simba.
Quality ya Yanga ni kubwa kuliko wachezaji wa Simba.
Sijasema kwamba quality ya Yanga ni kubwa kuliko wachezaji wa Simba. Ila ninachomaanisha pia Yanga na wenyewe wana quality ya kuweza kuwafunga Simba. Yanga ni timu bora. Yanga ndio mabingwa mara tatu wa nchi hii. Utaki? Yanga ndio mabingwa mara tatu. Kwa hiyo Yanga kwenye eneo la ubora walishajipambanua. Hichi ambacho kinachoendelea nje ya uwanja ni siasa tu ambazo hazina maana yoyote, ambazo kwangu mimi sizikubali. Lakini kama kitapigwa tarehe 15 pale moto utawaka. Simba huku wa moto, Yanga huku wa moto. Hivyo nafikiri tunashuhudia mechi ya namna gani ndugu yangu? Sijui vizuri. Itakuwa ni mechi bora sana kwa sababu Simba wako kwenye form nzuri, kina Elie Mpanzu Kibisawala, alafu huku akina Pacome Zouzoua. Kaka, hiyo mechi itakuwa sio ya mchezo. Mimi naitamani sana hiyo mechi. Naitaka sana hiyo. Hiyo naitaka kweli kweli. Yaani naitaka kweli kweli. Afungwe mtu, tuseme bwana kafungwa mtu na huyu kachukua ubingwa. Hizi tambo, majivuno, sijui mimi nini nitakufunga wewe. Tuone zikiishia uwanjani, kila mmoja aondoke akiwa amembatua mwenzake.
Kila mmoja aondoke akiwa
Amembatua mwenzake, sio masuala ya kuanza kutishana tishana huku nje ya uwanja na nini, mara mwingine hataki kucheza. Hakuna, tunataka tambo, majivuno na mbwembwe ziende zikaishie tarehe 15. Japo lile lile la mamoja lile. Kaka, yani tuone mechi ya maana, yani tuone vita.
hapo hapo. Kabwe, tuangazie upande wa pili ambao Simba Sport Club. Elie Mpanzu Kibisawala amekuwa anaimbwa sana. Watu, mimi nikawa najiuliza maswali. Ni quality ya Elie Mpanzu ni kubwa kuliko wachezaji ambao wako Simba, au Simba Sport Club daraja la Mpanzu na baadhi ya nyota wametofautiana mbali, au kwa Simba sasa hivi ina uhaba wa wachezaji kama Elie Mpanzu Kibisawala
Kwanza kwenye watu wanatakiwa waelewe kitu kimoja. Ili iitwe timu ni lazima iwe na wachezaji tofauti tofauti. Wote tukiwa na sharubu. Bila vizuri eh? Wote tukiwa na mamlaka hatuwezi kufanikiwa. Kwa sababu mafahari wawili hawakai zizi. Kwa sababu mafahari wawili hawakai zizi moja. Ni ngumu Simba wachezaji wote wakawa bora kama Elie Mpanzu. Ili kutengeneza balance ni lazima kuna baadhi ya wachezaji wawe punda kwenye timu. Yaani lazima tutofautiane. Hata hivi vidole unavyoona hivi vidole. Umeona hivi? Huu umeitwa mkono kwa sababu hivi vidole haviko sawa. Yaani vinashirikiana kwenye kufanya kazi. Simula vizuri. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa timu. Na Mwenyezi Mungu ana hekima sana. Alitengeneza dunia na kuwaumba watu wake kwenye hekima ya hali ya juu. Kama jinsi ambavyo alivyotengeneza dunia na kuwaumba watu wake, ndivyo alivyotutengeneza sisi kutengeneza vitu vyetu kwa kutumia hekima. Umeona gari ilivyo? Gari ina matairi manne. Ukitoa tairi moja, ina maana gari haiwezi kufanya nini? Sijui bora vizuri. Kwa kila tairi ina umuhimu wake. Lakini gari ukiacha matairi, kuna injini. Ukitoa injini, gari inaweza ikatembea na yale matairi manne. Kwa kila unachokiona kwenye gari, kila unachokiona kwenye mwili wa binadamu, kila unachokiona kwenye timu kina umuhimu wake. Mpanzu amekuja kuongeza quality kwenye kikosi cha Simba. Haina maana kwamba Jean Charles Ahoua ni mbovu, haina maana kwamba Kibu Dennis ni mbovu, Fabrice Ngoma na wachezaji wengine, ila amekuja kuongeza kitu zaidi kwenye kikosi cha Simba, kaita utofauti.
kwenye kikosi cha Simba?
Ndio maana ikaitwa nini? Ikaitwa timu. Fuatilia timu ambayo inakuwaga na mastaa wote, yani kila mmoja ni star, kila mmoja ni Hiyo timu kuimanage inakuwaga ni kazi sana. Kwa sababu utamtuma nani? Mimi mwenyewe nina sharubu, wewe una sharubu, utaniambia nini wewe? Si umeelewa vizuri? Kwa kunakuwa kuna kutegeana fulani hivi. Lakini unapokuwa na wachezaji wengine ambao ni average, sio bora kama baadhi ya wachezaji, ni rahisi sana wale kuweza kuwatuma na kazi ikafanyika. Kwa always kwenye maisha ipo hivyo, hamwezi kuwa sawa. Kwa kwangu mimi Elie Mpanzu kaongeza kitu, na wachezaji wengine waliokuwepo pia na wenyewe wanaendelea kupush ili kupush ule ubora wa Elie Mpanzu. Ili Mpanzu aendelee kuwa bora, ni lazima kuna baadhi ya watu waipush ile timu. Umeona, Mpanzu hawezi kutoka na mpira kuanzia kwa Musa Kamara mpaka golini. Ni lazima wakina Abdurazak Hamza waposesi, wafikie wakina Ngoma, wakina Kagoma, ipigwe pasi kwa Elie Mpanzu labda nyuma ya Nandia mabeki, pembeni mwa uwanja, ndio aonyeshe ule udambudambu wake, au drop katikati kuja kwenye namba 10, aingie kati pale apige 1-2 na Jean Charles Ahoua, akutane na Leonel Ateba Mbida, Steve Desse Mukwala, hii hapa chuma. Simula vizuri. Apige cross Jean Charles Ahoua apige chuma, ionekane katoa assist, Jean Charles Ahoua kafunga. Mpira wa miguu ni mchezo wa kutegemeana.
Wanategemeana wote.
Kwa hiyo Mpanzu kaongeza quality. Ni moja kati ya wachezaji ambao ni wa kipekee kwenye kikosi cha Simba. Na hata kwenye tukiwa tunasoma darasani wote hatuwezi kuwa na akili tukawa namba moja. Sio vizuri? Yaani darasani kwetu inaweza katokea tu mmoja wetu akawa ni genius. Yaani akawa na uelewa mkubwa, mwalimu akifundisha pale anaelewa zaidi. Akatokea mwingine akawa wa pili kidogo, mwingine akawa wa tatu, alafu kuna lile mburura kabisa la mwisho lile. Umeona lile la mwisho kabisa lile. Na lile nalo lina umuhimu wake kwenye hilo hilo darasa ujue. Linaweza kawa ni limburura, halina akili, liko hovyo, lakini na hilo nalo pia na lenyewe lina umuhimu wake.
Ana umuhimu wake.
Ndio limeongeza idadi ya watu kuwa vile. Sijui umeelewa vizuri? Kwa kwangu mimi kila mchezaji kwenye kikosi cha Simba hivi sasa as a team ndo anaifanya kuwa Simba bora hivi. Lakini wapo exception, ndo unakutana sasa na Elie Mpanzu Kibisawala ambaye hivi sasa kwenye ligi ya Tanzania hakuna winga bora, winga hatari, tishio kama Elie Mpanzu Kibisawala.
Hivi sasa hakuna,
Hakuna winga bora, hatari, mwepesi, akili nyingi kama Elie Mpanzu Kibisawala. Ukibisha utabisha tu kwa sababu za kishabiki, hisia, kwa sababu ujue mashabiki, nakupa hii elimu. Shabiki automatically huwa anatengenezwa na kiburi.
anatengenezwa na kiburi.
Kiburi. Shabiki yeye huwa kuna ukuta wa ukweli ambao huwa umezibwa kwenye macho yake. Hata kama hichi kitu ni cha ukweli, yeye shabiki huwa amewekewa huo ukuta ambao ndani yake pia kunakuwa kuna unafiki. Yaani shabiki yeye ni mnafiki.
Kwa mashabiki wa soka ni wanafiki.
Mashabiki wa soka ni wanafiki, mashabiki wa soka wa mpira wa miguu. Yaani shabiki wa soka wa mpira, shabiki yoyote ukisha unashabikia kitu na ukiwa na mapenzi na kitu fulani, wewe lazima uwe mnafiki automatically. Unajua lazima uwe mnafiki kwa sababu nini? Kwa sababu wewe lazima upende kitu chako wewe. Hata kitu kikifanyika kwa upande mwingine, hata kama kitu ni cha ukweli, wewe utakipinga tu. Hata kama unajua hichi kitu cha nini cha ukweli, kwa automatically wewe ni mnafiki. Hata kama unaona kuna ukweli ndani yake, wewe utapinga tu. Kwa shabiki always ametengenezwa na huo upofu. Kwa hiyo hata wewe ukizungumza ukweli ambao unamuhusu mpinzani wake au mtu fulani ambaye yeye hamkubali, yeye hawezi kukubali kwa sababu ya unafiki. Ila ndani ya nafsi yake sasa, kwa sababu mimi na wewe hatuoni, ndio unakuta anakubali kimoyo, anasema Elie Mpanzu Kibisawala, ni mashine, tunamtamani hata sisi. Watu walimtamani Chama sana, watu walimtamani Chama. Okay. Mzee huyo ana mbio. Ila siku aliposajiliwa alitengeneza na mabango.
Mabango nakumbuka vizuri sana.
Nakumbuka? Shabiki always ni mnafiki.
Kabwe tumalize na hili, tuangazie hapa. Kumekuwa kuna performance ambayo inaonyeshwa na Ahoua MVP aliyokuwa MVP wa Ivory Coast msimu uliotamatika ule, na sasa hivi anakidimua sana. Watoto wa Kiswahili wanasema anakidimua sana, anakiwasha sana.
Washa.
Kuna namba 10 watatu hapa.
Kuna Ahoua, kuna Pacome Zouzoua, kuna Feisal Salum Feitoto.
Feilasufi we, sukari ya nchi.
Tuanze hapa kwa Ahoua ambaye watu wengi wanaanza kama kumtabiria hivi MVP kutokana na contribution yake kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Tumwangazie Ahoua kwa performance yake ya siku za hivi karibuni na hata sasa hivi ameonekana kuwa bora sana kwenye mpira, set pieces zote zile ambazo Simba anazipata. Tuanze kwa Ahoua.
Jean Charles Ahoua, kuna namna ambavyo watu wamekuwa wakimkosea sana. Yes. Kuna muda unamuona ni lezilezi hivi. Lakini tukiwa wa kweli, katika msimu wake wa kwanza Jean Charles Ahoua goals 15, assist 7. Amehusika kwenye magoli 22. Ni mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli mengi kuliko mchezaji yoyote kwenye ligi. Si ndio? Hii haiwezi kuja bahati mbaya. Sijui unaelewa vizuri eh? Ukimprofile Jean Charles Ahoua, sifa zake zilivyo, ni mfungaji mzuri, ana uwezo wa kufunga kwa set pieces, kwa maana ya mipira iliyokufa, yani iwe penalty, iwe fouls, atafunga. Ana uwezo wa kufunga kwenye open play. Jean Charles Ahoua huyo. Ana uwezo wa kutawala lile eneo la namba 10, ni goal scoring midfielder.
Goal score
Goal scoring midfielder. Sifa tano zimekaa pale kwa Jean Charles Ahoua.
yuko nazo,
Akiwa hajazoea ligi, msimu wake wa kwanza goals 15, assist 7. Pacome Zouzoua, Feisal Salum Feitoto Abdallah. Feisal yeye ndo mzoefu kabisa.
kazoea wa nyumbani hapa.
Yaani yeye ndio usiseme chochote. Pacome Zouzoua huu ni msimu wake wa tatu kicha namna hiyo.
Ya watatu
Si ndio? Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kama mtu anakuja msimu wake wa kwanza na anaonyesha outstanding performance ya namna hiyo, akiendelea kuwa na hii consistency, why usimpe MVP? Why usimpe? Sijui mna vizuri. Mimi namkubali sana Feisal Salum Feitoto Abdallah Feilasufi. Mimi ni shabiki yake mkubwa sana.
wa Feisal Salum,
Feilasufi namkubali vibaya mno. Namkubali mno. Lakini when it comes kwenye issue ya performance msimu huu, mchezaji ambaye amekuwa na outstanding performance kwenye klabu yake na bila mategemeo ya wengi ni Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua hakuna mtu aliyetegemea kwamba anaweza akaja kwenye ligi yetu akawa na numbers kama hizo. Watu wanasema oh, huwezi kumpima mchezaji tu kwa numbers, lakini Jean Charles Ahoua akiwa hayupo kwenye kikosi cha Simba ndio utaona umuhimu wake,
pengo lake linaonekana,
athari chanya kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji ndio utaona. Siku ile alijaribiwa kuwekwa kaka yetu Awesu Awesu kwenye eneo la namba 10 kaka. Mipira ilikuwa inagonga kwenye ugoko.
inarudi.
Au umesahau kaka?
Nakumbuka mechi ya Mashujaa.
Hali ilikuwa tete kaka. Sijui umeelewa vizuri eh?
Naelewa vizuri,
Lakini Jean Charles Ahoua aliporudi kwenye mechi ya JKT, karudi kwenye mechi ya Pamba Jiji, ikawa ni kama grease hivi inapita kwenye vyuma yani.
inalainisha.
Simba wana enjoy tu. Tengeneza nafasi, wanafunga. Karudi tu mechi ya kwanza ya pili kapiga hat-trick. Unamkataaje mchezaji kama huyo kaka? Si utakuwa ni unafiki? Kwa professional niliokuwa nayo mimi ni mwanahabari kabisa, nimesomea, namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Kuzungumza uongo
Uongo sio mzuri.
au unafiki, unatoka kabisa kwenye misingi ya uandishi wa habari. Mimi kama mwandishi wa habari za michezo nachambua kuhusiana na habari za michezo, nikimtathmini Jean Charles Ahoua msimu huu amekuwa na outstanding performance kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji kuliko mchezaji wowote. Ukiniambia nitaje numbers kwa msimu huu kwa hawa watatu mpaka hivi sasa, Jean Charles Ahoua atakaa kwenye eneo la namba 1.
Namba 1 juu pale, namba 2
Namba 2 msimu huu nitampa Pacome Zouzoua.
Namba tatu atasimama Feisal Salum Feitoto Abdallah.
Hivi kuna issue ya Feisal Salum Feitoto, ni timu inamwangusha au yeye mwenyewe? Tumalize na hivi.
Feisal Salum Feitoto Abdallah ni timu inamwangusha. Feitoto alisacrifice, moja kati ya wachezaji wachache ambao mimi nafikiri wameonyesha wachezaji wengi wa Kitanzania kwamba unapaswa kuwa na uthubutu. Fei angetaka kuendelea kupata sifa, kupata fedha, labda kutaka hiyo mataji, angebaki Young Africans. Fei alijisacrifice, akaamua kuachana na mapenzi sijui nini, akaamua kuachana na sifa za Simba na Yanga, akaamua kwenda zake kwenye klabu ya Azam FC. Hakuna sifa, hakuna nini, akaamua zake kwenda kufuata fedha na performance. Tangia amefika Azam FC, Feisal Salum Feitoto Abdallah pasina kupata sifa yoyote, performance yake iko juu.
Niko pale pale.
Anaonyesha performance yake yote kwa moyo wote Feisal Salum Feitoto Abdallah. Huu ni uthubutu. Kwa hiyo Azam FC ndio wameshindwa kuitimiza ndoto ya Feisal Salum Feitoto Abdallah kwenye engo ya uthubutu, kuwafikishia ujumbe wachezaji wa Kitanzania kwamba sio Simba na Yanga tu, unaweza ukaperform na kufika kwenye level kubwa na ukafanikiwa, ila hata Azam FC ukienda ukiperform na wakakusupport hiyo timu, kuna uwezekano ukapata hizo sifa ambazo unaweza kufanya nini ukazipata. Lakini kwa bahati mbaya, yeye wakati ana perform na analipwa hizo fedha nyingi, Azam FC imeshindwa kumsaidia Feisal Feitoto Abdallah kuweza kufikia hayo malengo, mpaka imefikia hatua sasa Feisal anachanganyikiwa, anaona da, hela anapata lakini
Malengo mbona hatufiki?
ki malengo. Yaani anajiona yeye ni mkubwa, lakini yupo kwenye timu ambayo ina mentality ya timu ndogo. Umeelewa vizuri? Always mchezaji mkubwa anapenda kwenda kucheza kwenye timu ambayo ina mentality na malengo makubwa pia.
Mentality kubwa.
Yaani mentality kubwa na malengo makubwa. Kwa hiyo obvious ndio maana unasikia kila siku Feisal Salum Feitoto Abdallah hatoki midomoni mwa watu kwa tetesi ya kwamba anahitajika Simba, Yanga, Kaizer Chiefs wapi, kwa sababu tayari Azam FC ilishaonekana ni timu ambayo ina mentality ya timu ndogo na imeshindwa kumsaidia kufika pale ambapo watu wengi wanaamini Feisal anapaswa kufika kwenye level ile ya Kiafrika. Feisal tutapaswa kumuona akiwa anagombania tuzo za mchezaji bora Afrika wa ndani, au kumpush zaidi kwenda kucheza kwenye level kubwa zaidi. Umeelewa vizuri? Lakini ukiangalia Azam FC wanaweza kumpa hicho kitu, unaona hakuna. Hata yeye mwenyewe anafikiria kufanya nini? Kuweza kuondoka. Kwa hiyo kwangu mimi Fei msimu huu perform, lakini Azam FC wameshindwa kumsaidia. Azam FC hawapo kwenye taji lolote ambazo zikamfanya Feisal Salum Feitoto Abdallah akaingia kwenye kinyang'anyiro chochote cha kuchukua tuzo. Tofauti na hivyo, anapaswa tu kuonyesha performance yake ndio iweze kumbeba. Lakini kwa Pacome Zouzoua na Jean Charles Ahoua, kuna maeneo ambayo wanaringa, wako nusu finali ya kombe la shirikisho la Tanzania. Simba wako finali ya kombe kubwa la CAF Confederation Cup. Simba wanashindana na Young Africans kugombania ubingwa wa ligi. Obviously hao watu wawili wataenda kugombania hiyo tuzo. Lakini usisahau pia kuna Prince Dube na Clement Mzize, kuna Ateba. Numbers, ukizungumzia kwa maana ya numbers. Sio vizuri eh? Wote hawa wapo kwenye engo hiyo, kwenye kinyang'anyiro hicho. Kwa hiyo watakaofanikiwa kufikisha numbers vizuri zaidi mwishoni mwa msimu na kupata mafanikio, wana nafasi kubwa ya kwenda kuchukua hii tuzo ya MVP. Lakini kwa msimu huu outstanding performance aliyoionyesha Jean Charles Ahoua anastahili kukaa kwa sasa kwenye namba moja kuliko hawa wachezaji watatu.
Okay, shukrani.
Una lingine kaka?
Sina lingine. Nimemaliza.
Basi nashukuru sana ndugu yangu.